Na uponyaji. Homina Hosanna Ministry of All Nations, kutoka kwa Mtume GK Mwansasu.
Hosana. Hosana. Amina. Nami natawala na kumiliki. Tunda la Roho
Ni upendo.
Tunda la Roho Upendo ni maisha watu wa Mungu.
ni upendo. Amina.
Na maisha ni upendo.
Amina.
Watu wa Mungu, Mungu tuliye naye, Mungu aliyetufanya tuwepo mahali hapa, anajitambulisha katika upendo, unyenyekevu na uvumilivu. Maana yake hilo ni sanduku la agano. Na kumbukeni, agano ni makubaliano. Kwa hiyo katika utume wangu nina agano na Mungu. Mungu alisema anachokihitaji kwenye hii madhabahu ni kuona sanduku lake la agano. Upendo, unyenyekevu na uvumilivu. Lakini ningependa kila mmoja kwa nafasi yako tambue kwamba wokovu ni vita. Tunaposema wokovu ni vita, kwamba hali unaopitia, changamoto unaopitia, sio kwamba wewe umeiari, imetengenezwa. Tusisahau Mungu ni roho na shetani ni roho. Kwa ninapotamka kwamba ni vita, maana yake hii vita iko kwenye ulimwengu wa roho. Kwa hiyo unapokanyaga hii madhabahu, unapokuweko mahala hapa, tambua kwamba uko vitani. Lakini usisahau vita yetu si ya damu na nyama. Rudi rohoni. Kule rohoni ukiwekeza katika roho na kweli, ukamlilia Mungu wa hii madhabahu, atakupigania. Huu ni mwaka wa kwanza, miezi sasa ni miwili inayotutambulisha, inayomtambulisha Kristo katika kurejea kwake. Watu wa Mungu, Kristo amerejea. Miaka 1000 ya kutawala na kumiliki iliyoandikwa katika Ufunuo 20:1-3 inatuthibitishia kwamba kwa sasa Kristo tunaye, yeye ni ufahamu, yeye ni nguvu pekee kiroho na kimwili. Watu wa Mungu, ufalme wa Mungu unatekwa na nguvu, nao wenye nguvu wauteka. Nao ni akina nani? Mimi ningependa uwe wewe. Jitahidi sana uwe wewe, kwa kuwa umeamua kuwa na huyu Kristo. Pambana, pigana, tuko vitani ili uweze kumdhihirisha huyu Kristo chini ya jua, ili uweze kumiliki na kutawala, ni lazima upambane. Watu wa Mungu, narudia tena, tuko vitani, lakini vita ni ya kiroho. Jitahidi sana kujua hilo, jitahidi sana kutambua hivyo. Leo nina ujumbe unaosema maadui zetu wanafahamu siri ya usiku wa manane. Maadui zetu, maadui Zetu wanafahamu siri za usiku wa manane. Manake usiku wa manane, watu wa Mungu kiroho, ndo masaa pekee, ndo muda pekee ambapo vita huwa inafanyika. Kwa hiyo wewe unayesema umeokoka, ukiona huo usiku wa manane umelala unakoroma, hujaamka, hujajiandaa katika kupigana, tambua kwamba umepigwa. Tambua kuwa umepigwa usiku wa manane. Usiku wa manane unaanzia saa 6, saa 9 ndo ibada na vita inakuwa imekolea. Kwa hiyo haya masaa kuanzia saa 6 ni ya msingi na muhimu sana kwenye kanisa kwako wewe. Ili uweze kuwa mshindi ni muhimu sana. Tunaposema ili uweze kuwa mshindi, maana yake ili biashara zako ziweze kuwa hai ni usiku wa manane. Kazi zako za mikono kwa ujumla ili ziweze kuwa hai ni usiku wa manane. Kwa hiyo kama kanisa na wasii na kuwashauri, usiku wa manane waanzia saa 6 mpaka saa 9, jitahidi sana uwe vitani. Ni muda ambao maadui zetu wanautumia sana katika kazi zao, katika ulimwengu wa roho. Kumbuka nimekwambia hii vita si ya kimwili, ni ya kiroho. Mungu ni roho na shetani ni roho. Hizi ni falme mbili zinazoshindana. Kwa katika ushindani wa hizi falme mbili, watu wa Mungu, ni usiku wa manane. Ni usiku wa manane. Lakini kanisa limelala usiku wa manane, hawana muda kabisa. Kwanza wamevimbiwa, wamekula sana, hawana huo muda wa kupambana. Kanisa wanataka kwanza kupambana saa 1 asubuhi, mmepigwa. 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 Kwa jitahidi sana kutengeneza muda maalum wa kupambana na hii vita, uwe saa 6 mpaka saa 9. Maana una masaa 3 ya kupambana. Sasa kama huwezi ukafika hayo masaa, umepigwa. Kuzimu ndo wakati ambao wao sasa wanafanya kazi. Roho chafu zote duniani ndipo zinasambazwa kuanzia hayo masaa. Kila eneo na kila sehemu na imani zao ndio muda ambao malaika wao wanatumwa wafanye kazi yao. Lugha iliyo rahisi, ndio masaa ambao wachawi wanaanza kupaa na kufanya kazi. Maanake kama ni kusafiri, wanaanza kusafiri huo muda. Hii vita ili uweze kuwa mshindi ni lazima ushiriki usiku wa manane. Yesu ambaye ni Kristo, ambaye leo amerejea, ambaye nguvu yake tunajivunia kwamba ina ushindi. Ushindi wa kwanza kabisa ulipatikanika usiku wa manane. Ulipatikanika usiku wa manane. Wanasema ilivyofika saa 6 alikata roho.
Alivyokata roho alienda wapi? Na lengo la kukata roho ilikuwa ni nini? Hilo lazima ujue. Yesu hakufa msalabani ili mradi tu afe. Tukumbuke lengo na kusudi la huyu Yesu la kupelekwa pale msalabani ni kwa ajili ya ushindi wa hii vita ya kiroho. Kwa ilipofika saa 6 yeye Yesu alikata roho. Manake kwa lugha iliyo rahisi aliondoka kimwili akaingia rohoni. Huko rohoni ndiko alikwenda kukutana na usiku wa manane. Vita ya siku ile ilipiganwa masaa 3 mpaka saa 9. Akanyang'anya ufunguo na mamlaka. Akanyang'anya ufunguo na mamlaka. Lengo na kusudi la ujumbe nahitaji tujue na tufahamu ni namna gani tutakuwa washindi kama kanisa na huyu Kristo tuliye naye. Lakini kumbuka ujumbe unasema maadui zetu wanafahamu siri ya usiku wa manane. Manake sisi kama kanisa hatujui siri. Ndio maana tunalala kama kanisa, tunavimbiwa vimbiwa ovyo. Kuna kipindi niliwaambia kwamba Mungu ameniambia niwaambie jitahidi sana kila mmoja saa 10 huo umeshaamka. Watu hawakuwa na huo muda kabisa. Sasa wewe saa 6 mpaka saa 12 ndio unaamka na koroma. Wewe si umeachwa basi limeondoka. Kama haufahamu siri ya usiku wa manane, hautaweza kushinda au kumshinda adui. Kama uifahamu siri ya usiku wa manane, ni kwa nini kuna usiku wa manane, na siri ya usiku wa manane kwamba ule uwanja unatumika tumikaje, uwezi ukawa mshindi katika hii vita ya kiroho tunayoihubiri mahali hapa. Kwa adui yako zima usiku wa manane uwe kwenye maombi. Narudia tena, ujumbe wa leo unatutambulisha ni namna gani tufahamu kwamba matatizo na changamoto yanapandwa usiku wa manane. Maanake ndio muda pekee ambao adui anapata nafasi na nguvu kubwa. Mathayo 13 mstari wa 24. Mmepaona? Neno la Mungu linasema, akawatolea mfano mwingine akasema, ufalme wa mbinguni umefanana na mtu aliyepanda mbegu njema katika shamba lake. Mfano, ufalme wa mbinguni umefanana na mtu aliyepanda mbegu njema katika shamba lake. 25. Lakini watu walipolala, akaja adui yake akapanda magugu katikati ya ngano. Akapanda magugu katikati ya ngano. Usiku wa manane umelala, adui anapanda magugu shambani mwako. Shida na changamoto inayokusumbua ilipandwa usiku wa manane. Adui alikuja, alikuta umelala, unakoroma, walialikana.
Siku moja tulifanya ibada moja kubwa sana mahala hapa. Ilikuwa mwaka juzi. Tulitikisa sana ili anga. Sasa siku moja hiyo tumemaliza ibada hapa, tumerudi nyumbani usiku. Nilikataliwa kabisa kutolala. Kutolala hata kidogo. Kwa nilianza kutafakari neno kuanzia saa 5. Kufika saa 7 nikaona kuna kitu kilirushwa kwenye nyumba yangu. Yaani nyumba ilikuwa inaanguka siku hiyo. Na siku hiyo ilikuwa vita kubwa sana. Usingizi nilikuwa nao sana. Lakini kila nikitaka nilale naambiwa hakuna kufanyaje? Kulala. Shika Biblia. Kama mnavyojua, Mungu aliyenituma mimi anasisitiza sana kutafakari neno kuliko kuombaomba. Narudia tena. Nguvu mnayoiona ya hii madhabahu, mimi natembea kwenye hilo kutafakari nini? Neno. Kwa hiyo usiku wa manane saa 6 mpaka saa 9 tafakari nini? Neno. Mungu, silaha pekee tulionayo ya ulinzi ya kuwamaliza maadui usiku wa manane ni neno. Kwa saa 7 nikatumwa hilo skadi, acha sijui lilitoka nchi gani. Lengo na kusudi, tukitaka kuwa washindi usiku wa manane tuutumie. Tukiweza kuutumia usiku wa manane kuanzia saa 6 mpaka saa 9, tutakuwa washindi katika hii vita. Haleluya. Haleluya. Akawatolea mfano mwingine akasema, ufalme wa mbinguni umefanana na mtu aliyepanda mbegu njema katika shamba lake. Mbegu njema. Lakini watu walipolala, akaja adui yake akapanda magugu katikati ya ngano, akaenda zake. Mnaota mnalishwa vitu, ndo magugu, magonjwa yanapandwa. Mimi na uvimbe, wewe usiku wa manane. Mimi kichomi, wewe usiku wa manane. Mimi nimeota nimepigwa risasi kwenye mguu, wewe ndio umekwisha hivyo. Usiku wa manane. Kwa siri moja hapo ambayo nataka muizingatie ni hayo masaa. Masaa wanaotumia sana wachawi au adui ni kuanzia saa 6 hadi saa 9 usiku. Nini kifanyike? Huo muda unatakiwa utafakari neno. Ndio lengo kubwa na kusudi.
Amina.
Mnanielewa?
Amina.
Mnanielewa?
Amina.
Kama hutafahamu siri ya usiku wa manane, hutaweza kuwashinda maadui zako wa maisha yako. Maadui zetu mchana si tunatakiwa kucheka nao, tunafurahi nao. Amina, ubarikiwe, piga huku na huku, lakini usiku wa manane ufalme wa Mungu unatekwa na nguvu, nao wenye nguvu wauteka, unashughulika. Kwa hiyo watu wa Mungu, usiku wa manane ndipo maadui, ndipo shetani anafanya kazi. Kumbukeni nimewaambia nguvu, anakuwa na nini? Na nguvu. Maana yake mchana shetani hana nini? Hana nguvu.
Maana yake kwa ufupi, huwa tunasema mambo hadharani. Huwezi ukafanya mambo ya kiganga pale stendi, lakini mimi nitachapa injili mchana. Nenda wewe na madudu yako tuone pale mchana. Hao wateja wako watakukimbia. Ndio maana tunasema siku moja Mungu ageuze huu usiku uwe mchana. Utaona. Hey, hata huyu. Hey, hata yule. Hey, naye. Mbona anaimba sana kanisani? Hey, hey. Ukitoka hiyo 25 nenda 36. Nenda 36. Umepaona? Kisha Yesu akawaaga makutano, akaingia katika nyumba. Wanafunzi wake wakamwendea wakasema, tufafanulie mfano wa magugu ya shambani. 37. Akajibu akasema, azipandaye zile mbegu njema ni mwana wa Adamu. Usiku wa manane, yale maombi unayoyafanya kwako wewe ni kile kilicho chema. Ndio usiku ambao tuna uwezo wa watu kuwakomboa na kuwaokoa ule usiku. Mtu anataka kuuawa, anataka kulogwa, maana anataka kupandiwa magonjwa. Wewe unaona kile kitu, unazuia yale mabaya. Kisha Yesu akawaaga makutano, akaingia katika nyumba. Wanafunzi wake wakamwendea wakasema, tufafanulie mfano wa magugu ya shambani. Akajibu akasema, azipandaye zile mbegu njema ni mwana wa Adamu. Lile shamba ni ulimwengu, zile mbegu njema ni wana wa ufalme. Ni wana wa ufalme. Manake hata sisi usiku tunatakiwa kufanya ibada za namna hiyo katika kutenda yaliyo mema kwa ajili ya utukufu wa hili jina. Na tunapokuwa tunapambana na ile vita, tunapokuwa washindi, tunapokea kitu kilicho chema. Kwa sababu kuna mtu itakiwa uwawe, wewe umemuokoa. Wewe itakiwa uwe mgonjwa, lakini wamekushindwa wachawi kwa ule wakati, wamekukuta unatafakari nini? Lile shamba ni ulimwengu, zile mbegu njema ni wana wa ufalme, na yale magugu ya wana wa yule muovu, yule adui aliyeyapanda Ibilisi, mavuno mwisho wa dunia, na wale wavunao ni malaika. Nimesema usiku wa manane ni vita. Ili tuweze kuwa washindi, tufanye ibada za kutafakari neno usiku wa nini? Wa manane. Lakini tusisahau wachawi au adui anakuwa na nguvu usiku wa manane. Maana usiku wa manane kule tulikotoka kwenye ile Mathayo ndiko adui anapanda magonjwa yale magugu. Kama ufahamu siri ya usiku wa manane, hautaweza kuwa mshindi au kumshinda adui au kuwashinda adui zako. Watu wa Mungu, kanisa lina maadui wengi sana. Wewe uliokoka umetangaza vita. Kumbukeni kwa sasa vita tunaotembea nayo kwenye hili anga, wanasema tunaharibu vitu vyao. Juzi usiku Mungu akawa ananionyesha wameleta semi kubwa Wameenda kule Mgendera wanapakia gudege huko, gudege nilikuharibu. Lindege likubwa limeungua, wanalipakia sasa kwenye sehemu, si wanaenda kutengeneza, msio waoga sasa. Mungu akaanza nionyesha sasa wamepakia tena sehemu ambayo lilipakia la ndugu yake huyo. Sina mfahamu kimwili yeye, yale magari yanafanya kazi kupakia magreda sijui manini. Kwa kwenye ulimwengu wa roho Mungu anakupa kama nini? Mfano. Kwa hiyo lile lidege ambalo tulilimaliza kwenye hili anga sasa ni kando linapakiwa, anaenda kulikarabati nchi gani? Hapo alokwenda wanaanza uoga. Mimi nikajua limeondoka moja kwa moja. Wanaenda kutengeneza. Ndio maana mnaona vita tulionao kwenye hili anga, tunasingiziwa michango ya misiba. Sio kwamba lengo ni michango ya misiba, hapana. Tunaharibu vitu vyao, wamesema. Wamesema tunaharibu nini? Vitu vyao. Hii vita mnayoiona lengo na kusudi sio michango, vitu vyao. Kuna mwanaume mmoja ameteseka sana wiki mbili zilizopita hizi. Kumbe inaonekana nyumba anayoishi, ile nyumba ndimo ambao walipaki hilo lidege lao hilo. Kwa hiyo wewe umeenda kupanga ile nyumba bwana, mwenye nyumba alikuwa ameiacha pale inashindwa kuisha, kumbe sasa unajua sisi njaa na ziki tulionayo sisi. Kwa kuna huyo mmiliki wa hiyo nyumba alikuwa anashindwa kumalizia hiyo nyumba, au nyumba ameitelekeza, sio kwamba ni yeye, watu wameona ni mahala pa kufanyaje, pa kutunzia mizigo. Sasa mwabudu halisi ndo alienda kupanga hiyo nyumba. We ndio kila siku mkao mnaona hapa ta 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 ta. Sasa mimi nawahoji nyie nini? Nyumba aliyopanga anaua vitu vyetu ndio tulificha mle. Walificha mle. Baada ya kuona Mtume Mwansasu amepita maeneo yote pale, ndo akaona amefanyaje? Lakini wasijue kumbe yule mwanaume alienda kupanga ile nyumba ili kusudi mimi nikapaone pale. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo watu wa Mungu, vita tulionayo mnaoiona kwenye mitaa yote mnaoiona na ili anga, sio ni kwa sababu ya hayo, vitu vyao. Na hivi vitu vyao vinaishiwa, tunavipiga usiku, wanashindwa kupaa. Ndio maana mimi naomba Kristo amerejea, kila mtu utawale na kumiliki. Asubuhi nimejaribu kusema hapa. Naomba kila mmoja tuishi maisha mazuri sisi waabudu halisi. Haya maisha tunayoyaishi kwenye nyumba zetu maskini tulionao, tunaonewa ni kwa sababu ya hiyo hali. Narudia tena, tunaonekana tunakwepa michango ya misiba, wanasema hatuna nini? Fedha. Lakini tukiwa na fedha, wao wakija kuomba ile michango, waone maisha yetu namna tunavyoishi, watatuacha watu wa Mungu. Wanapofika nyumbani kwako wakaribishe, nyumba akiona ni nzuri, unakaa pazuri. Si asubuhi nimewadokeza. Mmenielewa? Mmenielewa? Kwa wanapokuja na nyumba zetu wanapozikuta na maisha tunayoyaishi, yale wanaona hawa hakuna, hawa wanakwepa tu. Kwa kuanzia leo wakija wakaribishe sebuleni. Waambie kaeni, karibuni sana wageni. Na kabla hawajaendelea mengine, waambie tuombe. Mnaomba vizuri mara pale unasema asante, karibuni sana. Asili ya Kristo. Wageni mnapofika ni malaika. Alafu ndo unachukua chai ya maziwa sasa. Barozi na mwenyekiti wake na wajumbe wake si wanaandamanaga hivi? Wape chai ya maziwa na mkate wenye blue band wape. Wale mimi najua maisha yanayoyaishi ni ya shida. Twetu michango wanatutaka kwa sababu ya maisha yao. Kwa wakinywa ile chai ya maziwa na ule mkate, hawatadai tena mchango. Na wakidai unawaambia mimi imani yangu, mimi Hainiruhusu kushiriki michango ya misiba. Waambie ni kwa sababu maisha yako ni mazuri na chai ipo na mkate upo, na wao wameshabuya, wanasema asante Bwana, imani yako idumu. Haleluya, haleluya. Lakini haya maisha yanayotukuta nayo haya, watatukimbiza sana. Wanajua tunakwepa hiyo michango. Kwa hiyo la msingi na muhimu ili tuweze kuwa washindi ni usiku wa manane. Na usiku wa manane maana yake tunaenda kukomboa hali zetu za uchumi ambazo zimefungwa. Haleluya. Haleluya. Maana yake ule uharibifu ambao umetumwa toka kijijini kwenu, ile roho ya umaskini inakukuta ule usiku wa manane, wewe uko vizuri. Hutakuwa maskini tena. Haleluya. Haleluya. Lengo na kusudi la kurejea kwake Kristo ni kutawala na kumiliki. Kutawala na kumiliki maana yake na kusudi lake Kristo anataka kuona mabadiliko ya maisha ya kwetu kiroho na kimwili. Narudia tena. Narudia tena. Narudia tena. Tujitahidi sana kwenye nyumba zetu. Tuishi maisha ambayo ni mazuri. Hayo maisha yatatufanya Kristo aweze kudhihirika. Na ninawaambia hayo mnaoteseka teseka na tutu michango, tuko sehemu ambazo wanakaa maskini. Sehemu wanakokaa watu wenye uwezo hawana uchafu. Hamjanielewa. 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 Kama nyumba ni ya kwako, una uwezo na maisha, utegemei mtu. Ukisema mimi sishiriki vikundi, wanakuacha. Maadui zetu wanafahamu siri ya usiku wa manane. Usiku wa manane hautaweza kuwashinda maadui wa maisha yako. Wanasubiri usiku uingie, usiku wa manane, ndipo wanakuja kupanda magonjwa. Unaota usiku nalishwa mavyakula, ndio wanapanda hivyo. Siku moja Mungu amekunionyesha namna wanavyopanda haya mauvimbe. Ni matunda kama matunda umeweka kwenye mti tu hivyo. Wanaleta kwako, wanamenya, wanakulisha. Kisha kulisha tayari. Ndio maana ukiota unalishwa lishwa hayo manyama tu na madudu gani, utukufu wako wa kiroho unakwisha, wanakuchafua. Kristo amerejea, na urejeo wake una faida ya kutawala na kumiliki kiroho na kimwili. Biashara zetu zikawe hai, tukilima tukawe hai. Mtume vinyausi vinakuja, amtafakari neno. Pesa na kulizika orokole. Mungu akiachilia tu wiki anakupima. Una uwezo wa kubadili milo mitatu minne. Maombi ya nini? Kutafakari neno kwa nini? Na uwezo ukatafakari neno usiku wa manane wakati umevimbiwa. Wewe usiku unakula dona. Wenzetu wazungu walishaondoka huko, usiku ila anakula mkate na chai. Usiku wa manane. Kristo alikwenda kuzimu usiku, akanyang'anya funguo. Alikuwa mchana. Maadui zetu wanatumia sana haya masaa ya saa 6 na saa 9. Kanisa, saa 6 na saa 9 tuamke, tuwe na utaratibu wa kutafakari nini? Mimi sisemi maombi, kutafakari nini? Kama utaambiwa omba, omba, lakini ukiwa unatafanyaje? Unatafakari neno. Mungu aliyenituma anasisitiza sana katika kutafakari nini? Neno. Kwa sababu Mungu ni neno. Kristo aliyerejea ni neno.
Silaha pekee ya kumzuia mchawi na adui wa maisha yako. Maadui zetu wanaifahamu sana siri ya usiku wa manane. Ndio maana kanisa limepigwa, ndio maana kanisa linatembea kwenye hali ambayo ni tete, ni kwa sababu siri ya usiku wa manane hawakuijua. Naamini leo kama kanisa mlioko mahala hapa na wanaotufuatilia live na wengine watakaotusikiliza duniani kote, ukombozi ndio Kristo mwenyewe ameshuka. Haleluya. Haleluya. Huu ni ufahamu. Njia ya msalaba ni maarifa. Mwambie jirani yako shika neno.
Shika neno.
Mwambie tena.
Shika neno.
Mwambie tena.
Shika neno.
Amina watu wa Mungu.